Tunatembea kwenye ardhi yake, tunapumua hewa yake aliyotuweka nayo. Akisema sasa hivi wewe haupo, unaondoka sasa hivi. Kwa hiyo lazima yeye tumjali kwa kumjengea nyumba zake vizuri. Kwa hiyo kuhusu masuala ya vyoo na kupiga rangi, mengine yote tutayafanya. Na haya mengine yaliyobakia nitayachukua, nitaongea na jamaa zangu huku na kule, akiwemo Andrew Chimesela ndugu yangu wa kulia hapa na wengine, kwa pamoja, ili tuweze kusaidia mambo yakae sawa. Narudia kuwapongeza sana kwa kwaya ambayo mlioimba hapa, imesema kwamba tuwaenzi wazee, mayatima, lakini pia na wajane. Hii ni thawabu kubwa sana kwa sisi wanadamu. Hawa watu wana shida nyingi, wazee, wajane, lazima tuwaenzi na tusaidiane nao. Na hii ndio kazi atakayofanya mwanadamu ambaye unamcha Mwenyezi Mungu au unafanya unasali tuseme. Kwa kama unasali, usali tu, lakini usali, lakini pia ukumbuke kuna watu wana shida, uwasaidie. Unapowasaidia wale watu wakisema asante, na wewe hata swala lako unaoswali basi Mwenyezi Mungu anaipokea bila tabu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kufanya mema kwa ajili ya kesho yetu, kwa sababu hatujui saa wala muda wala dakika saa ngapi tutaondoka. Kwa hiyo lazima tufanye vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko pamoja na washukuru sana. Mimi kwa imani yangu, mimi ni Alhaji, ni shahidi Maka, nafikiri mnajua. Lakini nikasema haiwezekani, sisi wote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kila mtu anaabudu Mwenyezi Mungu kwa staili yake, lakini anamwabudu Mwenyezi Mungu. Unamwabudu kupitia kanisani, kupitia msikitini, lakini unafanya ibada. Kwa hiyo wote tuko wamoja, tunamtegemea Mwenyezi Mungu mmoja. Wote tunamuomba mtu mmoja. Yaani Mwenyezi Mungu mmoja ndio Mola wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba tuwe wamoja, lakini pia lingine tudumishe sana amani ya nchi yetu. Kwa sababu bila amani hata ibada hazifanyiki. Kukiwa kuna shida, kuna vita nini, hatuwezi kufanya hata ibada. Utaomba Mungu ndani ya kanisa au ndani ya msikiti, unakutana na matatizo, mara bastola zinapiga juu nini, huwezi kufanya ibada kwa amani. Kwa hiyo amani ni kitu bora sana katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina mengi sana ya kuongea, na ulio kuambia kwamba tuko pamoja. Masuala ya vyoo tutajitahidi kutengeneza. Asante sana kunisikiliza. Tumsifu.